Bana, ni time nyingine ya kupiga story na Nyami Simba. E bana Nyami, mambo vipi?
Ah, fresh kaka.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Umeona sasa mnyama na kocha mpya?
Ah, nimeona mnyama na kocha mpya, bwana Benchikha. Kiukweli yuko vizuri, tusubirie, wanasema tule mtori nyama ziko chini, tusubiri tuone, kwa sababu nimeona mechi ya jana ambayo tulikuwa tunacheza, inafika kipindi mpaka yeye mwenyewe kuna baadhi ya vitu inaonekana alivipandikiza kwa wachezaji, lakini wachezaji wameshindwa kuvikava vile vitu, akawa anasikitika yeye mwenyewe. Na ndio maana tukimwangalia hata sabu yake ilikuwa sabu kwamba anatoka fulani anaingia fulani, sio ile sabu ya kukalili kusema lazima kutoka fulani anaingia fulani. A sabu jana yeye alifanya yoyote acheze, ili bado hana muda mrefu na bado anataka ajue kila mtu uwezo wake ukoje, lakini ana malengo. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi ni muda ambao viongozi tumwachie uhuru kocha na dirisha dogo ionekane kabisa Simba tupunguze wachezaji wengi sana, tupate kuingiza wachezaji wazuri.
Watu wengi sana walistuka kuona Chama anaanzia bench, lakini pia ukiangalia mara ya mwisho place yake alisema kwamba hatoangalia majina ya wachezaji. Hii Nyami inaleta taswira gani kwamba Chama anaweza akakosa nafasi kabisa?
Ah, ya uwezekano wa kukosa nafasi kabisa unao endapo kama ikionekana kwamba dirisha dogo tumepata mtu mzuri zaidi, Chama uwezekano wa kukaa benchi na kuikosa kabisa Simba ni kuachwa kabisa, uwezekano upo, kwa sababu sasa hivi tunahitaji tucheze mpira ambayo direct, ambayo wenye kasi zaidi. Hatuhitaji tena mpira ule wa show game. Show game sasa hivi ushapita na wakati. Angalia timu zote duniani sasa hivi zilizokuwa zinacheza show game sasa hivi hawachezi tena show game. Mpira sasa hivi umebadilika. Mpira sasa hivi unahitaji kasi, speed, unaelewa? Yaani unahitaji kila kitu, unahitaji nguvu, kasi, yani speed kubwa, unaelewa, nguvu, unaelewa, uhakika, unaelewa. Sasa hivyo vitu vinahitajika. Sasa ule mpira ambao alikuwa anacheza Chama miaka kadhaa iliyopita ndani ya Simba kwamba slow game, pasi nyingi, unaelewa, mpaka tunaenda kufunga. Yani sasa hivi mpira uko hivyo, na ndio maana ukiona hata tunaocheza nao wengi wanatushinda kwa sababu wenzetu wanavyoingia na kasi kubwa, sisi tuna mpira wa kupiga pasi nyingi, kwa hiyo wanatushinda hapa. Na ndio maana unaona muda mwingi hata ukiangalia game zetu tulizofungwa ni kwamba sisi ndo tunacheza sana mpira, lakini wenzetu wanavyopata wanaenda kutufunga. Ukiangalia hata game na Yanga wanatufunga, sisi ndo tumemiliki mpira, unaelewa? Lakini wao wamepata nafasi, wameenda kuzitumia, wamepata magoli. Kwa hiyo mpira huo sasa hivi duniani hauko. Kwa hiyo anahitaji wachezaji wenye kasi, unaelewa, speed ya hali ya juu, unaelewa, eh? Wachezaji ambao wenye physical ya kutosha. Ukimwangalia mtu kama Chama kwenye bato hawezi, yani physical ile mpira wa kugusana hawezi Chama na kuachia mpira. Sasa haihitajiki kitu kama hicho. Unamhitaji kama Kibu Dennis. Yes, umeona Kibu Dennis mpaka yeye mwenyewe anamshangilia, anampigia makofi. Yes, huyu ndo mchezaji. Yani tunahitaji wachezaji wa vile.
Mlikuwa na matumaini na hii mechi ambayo mmepoteza. Labda matumaini bado yapo ya kuingia robo finali au ndio tayari mmekata tamaa kabisa?
Matumaini ya kuingia robo fainali bado tunayo kwa sababu mechi inayokuja tunaenda kucheza na Wydad. Sasa hofu inakuja kwamba Wydad ameshapoteza michezo yote miwili. Sisi tumesare michezo miwili lakini yeye kapoteza kwa kuangusha kabisa point. Unaelewa utofauti uko hapo. Na Wydad tunamfuata nyumbani. Yaani changamoto ndio iko hapo kwamba je, Wydad ataturuhusu tuchukue pointi tatu kwake? Na kuturuhusu hawezi kuturuhusu. Cha msingi sisi je, tunaenda kuingia na physical na mentality ipi ya kuweza kuchukua pointi tatu kwake? Hicho ndo tumforce kwa sababu hamna mtu anaweza kuruhusu kwamba bwana wewe nyumbani kwangu umekuja chukua tu chakula ule, hapana. Unaelewa? Sisi twende na mentality physical ya kusema kwamba tunaenda kuchukua pointi tatu nyumbani kwake. Kama Joanegala ameweza kuchukua kwake, sisi kwa nini tushindwe? Yaani twende na ile kitu kwamba twende tunaweza, tunaweza. Unaelewa? Labda Mwenyezi Mungu anaweza kabless tukichukua pointi tatu nyumbani kwake, uhakika wa kwenda robo finali upo, lakini tukikosa pointi tatu kama akitufunga, uhakika mdogo sana wa kwenda robo finali, kwa sababu inatuhitajika ndani ya michezo mitatu inayokuja. Tuna michezo mitatu inayokuja, na maana hapa tunaenda kumalizia ingo ya tatu, tunaenda kucheza na yeye. Kuna ingo ya tatu tena michezo mitatu, ambaye katika michezo mitatu Simba atakuwa amecheza ana mechi mbili za nyumbani. Mechi mbili za nyumbani ukichukua pointi zote sita na zile ngapi na zile mbili unakuwa na pointi ngapi? Unakuwa na nane. Na nane. Unakuwa na nane, unakuwa na nane. Kwa hiyo pointi nane una mechi moja ya away, mechi moja ya away ambaye sasa inakulazimu wewe uende ukafunge ili upate nane na kwa tisa 10, unakuwa na pointi 10 na ngapi ambazo zinakufanya hata ukisale kidogo itakuwa inategemea na kundi lenu na hao wengine wanaendaje. Lakini kitu ambacho kujihakikishia kabisa 100% twende tukacheze. Naona hata tukitoka sare na Wydad, Bado kwetu itakuwa nzuri zaidi kwetu kwa sababu tutakuwa tuna pointi 3, unaelewa, tuna mechi mbili za nyumbani ambapo tukichukua pointi 6 na zile 3 ina maana tunakuwa tuna 9, unaelewa? 9 tukichukua hapo pointi hizi za nyumbani tukiwa tukijihakikishia kabisa kuzichukua zote 3 na zile hizi kuzichukua 6 na zile 3, ina maana tunakuwa tuna 9. Tuna mechi moja ya away, hii ya away moja tukienda kucheza ambayo ndio itakuwa mechi ya mwisho, tukiwa tuna uhakika hata kutoka sare, hata tukifungwa tunategemea na kundi letu likoje, kwa tunapata chance ya kwenda robo finali. Hesabu ziko hivyo. Lakini kinyume na hapo, kama Al Ahly akitufunga bado tutakuwa tuna mlima wa kupanda. Yaani tutatumia nguvu kubwa sana kuliko hata matarajio yetu jinsi yalivyo. Na inatokana na nini? Tukubali tu wana Simba, japo na migogoro yetu na matatizo yetu mengi ambayo yapo katikati yamejitokeza na bado yanaendelea kujitokeza. Tukubali tu kwamba tulikosea sana au viongozi wetu walikosea sana kwenye usajili. Tulisajili sana majina makubwa kusipokuwa uwezo wa uwanjani. Unaelewa eh? Uwezo wa uwanjani wachezaji hawana. Yaani wachezaji tuliowasajili. Yaani kiufupi mechi ya jana ndo nakupa mlolongo mzima kwamba hii timu, yani mechi ya jana, mimi ngoja nikuibie siri. Mechi ya jana imeenda kuchezwa bila vigisu vya viongozi. Hakuna kiongozi yoyote wa Simba aliweka vigisu vyote kwa sababu hakuna maliziano pase ambao kila mtu alikubali. Unaelewa eh? Lakini kila mtu alifunguka, alisema kwamba hii mechi ngoja tuinusuru kwanza klabu, afu mambo yetu mengine acha yaendelee. Vikao vimewekwa, lakini usifikiri kuweka kikao ndo solution. Solution watu wanajua solution ni nini, unaelewa? Lakini vikao vilivyowekwa, kila kitu, kila mtu alikubali na watu walisema kwamba ngoja tuinusuru kwanza klabu, afu mambo yetu mengine yaendelee. Mechi ya jana hakuna kinyongo wala hakuna tatizo kutoka kwa mwana Simba yoyote, mwanachama wala kiongozi. Kila mtu alifunguka, alisema acha timu iende kacheze. Na pale ndo wachezaji wetu wamecheza kwenye kiwango kile, kile ndo top level yao. Unaelewa? Tusijaji kusema kwamba fulani kakosa sana magoli, sio ile ndo top level yao. Kwa hiyo tunakuja tunajiuliza, hawa wachezaji kwa muda mrefu waliokaa walikosa mwalimu wa fitness, kwa sababu mchezaji eneo la kufunga anaanguka, unamwangalia Baleke, mtu mpira wa kufunga mtu anajiangusha, ukiangalia hili yani shida, yani kwenye finishing jana tumekosa magoli mengi. Yani nimeona kuna media moja imeandika hii kwenye mitandao hii, wamesema ni magoli ilikuwa ni 3-1. Yani Simba alikuwa anashinda goli 3-1, unaelewa? Na ukiangalia hizi ni chances zile clear kabisa za kwenda kushinda. Unaona eh? Kwa sababu tumepiga attempt zile za clear kabisa zile 3, unaelewa? Ambapo mpinzani wetu alipiga 1. Kwa hiyo unaona ni kitu gani ambacho bado tunasafa sana, unaona eh? Kwenye kufanya finishing ya mwisho. Lakini unajiuliza tatizo ni nini? Wachezaji mbona wapo wazuri, yuko Baleke, yuko Moses Phiri, wazuri tu kwenye kufanya finishing, inakuwaje? Kwa hiyo ni vitu vingi kwa kweli. Katika haya matatizo yaliyotukuta, vitu vingi sana tunapitia ambavyo kidogo sio vizuri kwa sisi mashabiki na wanachama, pamoja hata na wachezaji wenyewe pia wanapitia vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo tuna mechi ambayo tena tunaondoka, tunasafiri, tunaenda kumfuata Wydad nyumbani kwake, unaelewa? Wydad nyumbani kwake tulishacheza naye pale, tukatoka naye sare pale kwake, unaelewa? Kwa hiyo sio yeye na sisi sio mgeni, anatuelewa vizuri sana, unaelewa? Na sisi tunamuelewa vizuri sana. Hapo ni mechi ambayo ya kujitoa jasho na damu, ni mechi ambayo ya kufa na wanasema ni kufa na kupona. Kwa hiyo twendeni tukajitoe kule Muhanga, twendeni tukafanye chochote kinachowezekana, kama kufa mtu afe mtu, kama kufa chochote kile kitokee, ili Simba irudi na pointi 3. Tukirudi na pointi 3 kutoka kwa Wydad kule, basi uhakika sisi wa kwenda robo finali.
Watu wengi sana walishangazwa na kikosi cha jana kwa kumuona Onana anaanza. Watu wakajiuliza kwamba Onana ina maana kwamba mazoezini ni mkali hadi kocha anathubutu kumpanga kwenye mechi kubwa kama ile.
Benchikha ni mwalimu wa mpira ambaye amefundisha vilabu vingi vikubwa Afrika, na isitoshe kwamba ukiangalia katika vilabu vya mpira sasa hivi duniani hata kwetu Afrika wanahitajika wachezaji wenye heavyweight. Heavyweight ni wachezaji ambao wanakuwa kidogo na mili mikubwa, afu ameenda hewani, yuko vizuri. Yani mchezaji ni yani ukimwangalia unajua huyu ni mchezaji. Unaelewa? Kwa hiyo labda ameshawishika na lile umbo, na kutokana na wapinzani wetu tuliokuwa tunacheza nao kidogo wachezaji wao na maumbo walishawishika na lile umbo. Lakini yote kwa yote, kumbuka yeye ni mwalimu wa mpira na yule ni na Onana ni mchezaji wa Simba na kamkuta pale, unaelewa, anakula mshahara na amemwajiliwa pale. Kwa hiyo maswali tunauliza ni sisi mashabiki na baadhi ya wanachama tusiojua mpira tunauliza hivyo, lakini hakuna utofauti hata angemchezesha tuseme labda hata angemchukua Boko angemwanzisha, kwa sababu wote ni waajiriwa. Kitendo cha kusema kwamba taasisi imewaajiri watu kufanya kazi, na maana wote ni wako sawa, waajiriwa wote wako sawa, wote wameaminiwa kwa kufanya kazi. Kwa hiyo kama mwalimu alifanya usahisho wake kumchukua Onana na kumwanzisha, alitegemea kwamba atampa kitu anachokihitaji. Aliposhindwa akabidi amtoe kwenye sabu. Kwa hiyo na tukumbuke kwamba ni mwalimu bado mgeni, kwa hiyo anahitaji mmoja mmoja. Hawa wachezaji, kuna mchezaji mmoja na sijui alikuwa anaitwa nani, nimemsahau. Mazoezini alikuwa anaonyesha kweli kweli kupambana.
Lakini akiingizwa kwenye picha alikuwa hamna kitu. Na si nikapama, si ni nani, simkumbuki. Ilitoka hiyo taarifa kwamba mazoezini yuko vizuri, lakini akija kwenye pichi hakuna kitu. Unaelewa? Alikuwa mzungu. Mzungu Edeja, unaelewa? Mazoezini yule mchezaji bwana unaambia kila akiipata kamba. Kila akiipata kamba mazoezini. Lakini akiwekwa siku ya mechi hamna kitu. Watu walikuwa wanajiuliza inakuaje? Watu wanaanza bwana huyu jamaa mazoezini hatari sana huyu jamaa mwanangu. Lakini mbona dakika 90 kwenye pichi kwenye ushindani hamna kitu. Kwa hiyo usishangae labda kwenye mazoezi anafanya vizuri sana Onana, unaelewa eh? Lakini matokeo yake ya kwenye pichi dakika 90 ndio matokeo yake kama yale pale. Kwa hiyo viongozi wa Simba, management nzima ya Simba kupitia kwa rais wetu Bwana Mohamed Mo Dewji, kama kweli tunahitaji kukaa na Bwana Benchikha, tunahitaji dirisha dogo, tuvunje ukimya, tusajili kweli kweli na wachezaji ambao wale wazembe tuwaache kweli kweli. Mimi naona kabisa ukiniambia Nyami panga wachezaji ambao watakao kuja kuachwa Simba dirisha dogo, sipepesi macho, unaelewa? Kwanza naanza na Jose Luis Miquissone out, unaelewa eh? Onana out, unaelewa? Ni wachezaji ambao hawana faida. Onana out.
Miquissone simesema mnasubiri apungue mwili.
Hapana, Miquissone hata kama apungue mili, yani hawezi tena kuchezea Simba, yani hawezi tena kuchezea Simba kwa sababu tunachoangalia sio kupungua mwili, tunaangalia uwezo wako na nini unacho, unaweza kutufanyia nini. Miquissone sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye nikimwangalia hata uchezaji wake yuko tofauti sana na yule Miquissone ambaye tuliomzoea. Akipata mpira sio mtu wa kwenda direct mbele, lazima ageuke nyuma, atoe pasi ya nyuma. Sasa umepewa pass, angalia mbele yuko nani, twende tukashambulie, unarudi tena nyuma unaangalia back pass. Hizo yani hiyo ni enzi za kina Mkude hizo. Unaelewa? Kwa hiyo sasa hivi hatuhitaji wachezaji. Mpira sasa hivi unahitaji vitu kama viwili tu. Unahitaji mchezaji ambaye mwenye physical ya kutosha, unaelewa eh? Na mwenye speed, unaelewa? Kwa hiyo ukiwa na nguvu na speed, mpira sasa hivi unacheza. Yaani hata usipojua hauwezi control za mguuni. Yaani ukiwa na hivyo vitu viwili mpira unacheza sasa hivi. Unaondoka, unaelewa? Tulikuwa kuna mchezaji mmoja amecheza hata ligi ya kwetu hapa, ameenda sasa hivi nafikiri yuko Berkane, Kisinda. Kisinda hana control, lakini ana speed, unaelewa eh? Na ubaya zaidi Kisinda ambacho kingine kinamkosi hana physical. Yaani Kisinda ukimwekea hivi kuchali, unaelewa eh? Lakini ana speed ndio kinachomsaidia. Kwa hiyo tunahitaji vitu viwili tu sasa hivi kwenye mpira, physical, speed. Basi unacheza mpira, unaelewa? Kwa hiyo Miquissone speed yake sasa hivi imedrop. Onana, yani ni wachezaji hao wawili kwangu mimi ukiniuliza, yani hata nikilala nikiamka kata kabisa majina yao weka pembeni. Alafu hapo baada hapo hao wengine ndio unaanza kuwaokoteza okoteza, si wakina Chama, wakina Ntibazonkiza, wakina nani.
Hadi Mwamba.
Yani tunahitaji sikia nikwambie, ifike kipindi tuache mazoea. Kuna nyimbo inaimbwa mazoea yananipa tabu, yananipa shida, sio yananipa tabu. Tuache mazoea, mazoea sio mazuri. Unaelewa? Ifike kipindi tutengeneze taasisi iwe ya ushindani. Unaelewa? Tutengeneze taasisi iwe ya ushindani. Tunavyozidi kulealea hivi vidonda vinatuumiza si wenyewe. Mapenzi na kumpenda mtu sio sawa na kupenda kazi yake. Yaani tunampenda Chama kuliko kile tunachohitaji afanye ndani ya pichi. Hiki sio kitu kizuri. Unaelewa? Tuache watu wafanye kazi yao inavyopaswa. Wakatwe, wakae pembeni. Wachezaji tunaona kabisa huyu hawezi kutusaidia, tumweke pembeni. Tukiona kwamba huyu anaweza kutusaidia, tumwache. Unaelewa? Lakini tusianze kuingilia maamuzi ya makocha, maamuzi ya watu kwamba fulani asitoke, fulani zilikuwa tayari zishapendwa. Unaelewa? Chama ameshafanya vitu vyake tayari ndani ya Simba vikubwa sana. Unaelewa, Chama katuvusha robo finali zaidi ya mara mbili, katuvusha na FC Vita, katuvusha na Nkana, Chama huyu huyu. Unaelewa, tunaenda hatua ya makundi tunamfunga Nkana goli la kisigino, Chama huyu huyu. Tunaenda robo finali tunamfunga FC Vita, Chama huyu huyu. Kwa hiyo kaishafanya vitu vikubwa ndani ya Simba. Cha kufanya sasa hivi ni kumtengenezea kitafrija fulani kikubwa ambapo hata yeye ahisi kwamba nilicheza. Sisi hatumstafishi kwa sababu wale wenzetu walimstafisha Ntibazonkiza. Sisi hatumstafishi. Unaelewa? Sisi tunachokifanya ni kumtengenezea party au sherehe moja kubwa sana, unaelewa eh? Tunamsherekea na kumwaga vizuri kama wanachama na mashabiki na kumtakia kila laheri pale anapoenda, na hata hapo mbeleni baadaye huwezi kujua watu kama wale baadaye wanakuwa makocha wazuri sana ma midfielder. Kwa hiyo anaweza akaja kuwa kocha wa Simba, anaweza akaja kuwa kiongozi yoyote ndani ya Simba, lakini sio kusema kwamba eti unakuwa na mchezaji ambaye unampenda lakini hawezi kukupa matunda. Yupo huyo, yuko Jose Luis Miquissone. Ni mchezaji mzuri, kafanya vitu vingi sana kwa wakati wake ndani ya Simba, akaondoka, akarudi. Tulitarajia kuona kwamba anaweza akafanya vile vitu ambavyo sisi tunavihitaji ndani ya Simba, lakini unaona kabisa bado anasafa na yeye kurudisha ile uwezo wake na ile morali ndani ya Simba, vile vitu ambavyo yule Miquissone aliyokuwa anafunga nje ya 18 sio wa sasa hivi. Unaelewa eh? Miquissone wa sasa hivi kidogo amekuwa tofauti. Kwa hiyo tunahitaji kwamba Tupate muda mzuri, unaelewa, wa kusajili. Kwa hiyo wachezaji kama Miquissone sio vibaya naye ukamuaga, kwa mtengenezea kitafrija chake, ukamuita mashabiki na wanachama, naye tukampa mkono wa kwaheri, akaenda kutafuta timu nyingine. Tutafute wachezaji ambao wenye vigezo viwili tu, unaelewa? Sasa hivi duniani ndivyo tunakoelekea. Angalia timu zote duniani kubwa, hata kwetu Afrika hapa timu kubwa tunazopambana nazo, unaelewa? Angalia vitu viwili tu, physical, speed, basi. Unaelewa? Yaani kama unampata mchezaji heavyweight, ana physical ya kutosha, ana speed, timu yako inakuwa nzuri zaidi. Tuchukulie mfano, tunaangalia timu kama mfano Mamelodi. Angalia wachezaji wao. Huwezi kumkuta mchezaji yuko slow slow samani, lakini unaweza watu wakanichukulia tofauti kama Chama. Huwezi kukuta. Kila mchezaji ana speed. Yuko vizuri, yuko physical. Unaelewa? Sasa namzungumzia Chama kwa sababu jana kuna mistake ilikuwa imetokea upande wake, japo watu hawataki sana kuizungumzia. Kuna mpira ulikuwa wa kukaba yule man to man. Unaelewa? Akauachia ule mpira, yule jamaa akauchukua akaingia nao mpaka kwenye box. Bahati mbaya katika kupiga yule jamaa ule mpira ukapaa. Unaelewa? Lakini ule mpira ulikuwa na madhara sana. Angalia kosa limetoka wapi? Kwake. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ifike kipindi tusilee, wanasema mazoea yananipa tabu. Kwa hiyo mazoea haya yasitukalaishe, yani mazoea haya tuyaache. Kwa hiyo tuache viongozi na benchi la ufundi wasajili wachezaji ambao wanaotufaa kwa mistake ambayo iliyotokea ndani ya msimu huu. Nafikiri misimu hii miwili na hii tunayoendelea, nafikiri viongozi wenyewe wanaona kitu gani cha kuja kufanya ndani ya kwenye timu yetu. Timu yetu ina madhaifu makubwa sana. Jana nimemwona mpaka mwalimu wangu Benchikha alikuwa amekaa akawa anatikisa kichwa. Yani kuna kitu anahitaji. Yani kuna kitu anahitaji yule mwalimu kifanyike kwa wachezaji, lakini haoni kile kitu kinachofanyika. Kwa hiyo anaishia kutikisa kichwa, anaona da inakuwaje. Kwa hiyo tusimpe kazi kubwa sana mwalimu, tumwambie tu kwa wakati huu twende na hiki kikosi, lakini ikifika dirisha dogo tugee list na majina ambayo wachezaji wanaotakiwa tuwachukue, alafu sasa tumwachie kikosi mwalimu, tumwambie kikosi chako hicho ambacho ulichosajili, tuangalie nini kitakachokuja kujiri hapo baadaye. Lakini kwa sasa hivi kwa mechi ya jana, mtu kama akianza kumzungumzia kocha, mimi naweza nikasema akili hana. Kama kuna shabiki yoyote wa Simba au mwanachama akianza kumzungumzia kocha, akili hana, hajielewi na hajui mpira na hafai kuwa shabiki wa Simba wala kuwa mwanachama wa Simba.
Nyami, umesema kwamba usajili ufanyike vizuri. Nadhani wakati wa usajili kulikuwa na sifa nyingi sana kwa wao wachezaji ambao wamesajiliwa Simba. Je, unaona kama kitaendelea kile kile kwamba wanakuja wachezaji wenye CV kubwa alafu akionekana hawaonyeshi kile ambacho wanacho? Simba unaiona wapi?
CV ukizungumzia kwa upande wa mpira, CV zimegawanyika sehemu mbili. Kuna CV ya jina la mtu na kuna CV uwezo wa mtu uwanjani. Kwa hiyo hizo ni CV mbili zimegawanyika. Kwa mfano tu nizungumze, labda tumzungumzie nani, labda tuchukulie labda mfano twende Ulaya kidogo. Ukimzungumzia Cristiano Ronaldo unaizungumzia CV ya jina lake kubwa na uwezo wake wa mguuni ndani ya pitch. Unaelewa eh? Na kuna baadhi ya wachezaji ukimzungumzia na jina kubwa, lakini ukiangalia uwezo wake kwenye pitch unakuwa ni mdogo zaidi. Kwa mfano kuna mchezaji anaitwa Ronaldinho Gaucho. Huyu mchezaji amefanya vitu vikubwa sana lakini kwa muda mfupi. Unaelewa? Tofauti Messi na Ronaldo. Unaelewa? Yaani Gaucho kafanya vitu vikubwa na vyenye mpira uhalisia lakini kwa muda mfupi. Unaelewa? Baada ya hapo akawa kawaida. Unaelewa? Kwa hiyo ni wachezaji au Neymar, au labda tumchukulie Neymar. Unaelewa? Ni mchezaji ambaye kuna muda alifanya vitu vizuri lakini sasa hivi amebaki na CV ya jina lakini sio uwezo. Sio uwezo wa mguuni. Unaelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi Simba tulichokosea, tulichukua majina makubwa yenye CV kubwa lakini bila kuangalia uwezo wa mguuni.
Je, hivyo vitu bado vipo?
Hicho ndo tatizo hilo. Hilo ndo tatizo hilo lililotukuta kwamba tulichukua wachezaji wakubwa, unaelewa, ambao wenye majina makubwa bila kujua kwamba mguuni umo. Unaelewa? Hilo ndo lililotuumiza msimu huu kwamba tulichukua wachezaji wazuri wakubwa lakini tukitarajia watakuja kutufanyia mambo makubwa lakini tofauti na hilo. Kwa hiyo hapo sasa ndo tunarudi kilio chetu pale kwenye scouting. Unaelewa? Hii kazi ilifanywa na scouting au ilifanywa na watu wa kawaida? Kama ilifanywa kazi na scouting, scout huyu hakujua kwamba Onana ana jina kubwa, ni mchezaji ambaye amecheza mpira Afrika kwa muda mrefu. Je, uwezo wake bado anao au hana? Unaelewa? Kwa sababu ukiwa kama scout lazima uchunguze vitu viwili. Mchezaji mkubwa ana profile kubwa, hii weka pembeni. Je, uwezo wake kwenye pitch kupambana ndani ya dakika 90 upo? Unaona, ukijua kama uwezo wake upo, hapo sasa ndio unaweza kusema kwamba yes, huyu anafaa kuchezea klabu fulani, anafaa kuchezea Simba. Unaelewa? Na hawa ma scouting au hawa wanaochukua wachezaji, kuna vitu lazima wa must kutoka kwenye klabu husika. Unaelewa? Klabu ya Simba inataka mpira wa aina gani? Unaelewa?
Sio tu unamleta mchezaji ambaye yeye labda tuchukulie sasa hivi na sisi tunaukataa ule mpira wetu wa kusema kwamba ninao ninao, tunaukataa. Yani nikisema ninao ninao, pasi nyingi mpaka golini, na sisi wenyewe wana Simba sasa hivi tunaukataa, tunataka mpira speed physical, twende tukashinde. Unaelewa? Sasa je, tutaandaa kwa muda gani turudi kwenye hiyo hali ya mpira speed na kwenda kushinda? Wenyewe wanaita direct football. Muda gani tutafika huko sisi? Unaelewa? Kwa kila kitu ni maandalizi. Tuna wachezaji wa design gani wa kutufikisha huko? Kwa hiyo lazima tumpe nafasi kocha, uwezo wa kocha, unaelewa, na uweledi wake na benchi la ufundi, tuwaambie tu, yani viongozi wao waseme tu, bwana Benchikha, timu hii hapa tumekupa. Wachezaji unaowahitaji hawa hapa. Sisi tunahitaji ndani ya dakika 90 kila shabiki na mwanachama wa Simba atoke amefurahi.
Sio mambo kwamba mpiga mwingi.
Afurahi. Kwa hiyo Benchikha yeye atajua wachezaji ni wasajili wa kupiga unao unao mwingi kwenda kushinda au ni direct football twende piga huku piga huku tukashinde, yeye ndo atajua. Lakini sisi tunataka tukitoka uwanjani tunafurahi, kila mtu ana jezi yake amefurahi bwana, huyo wala kaupiga mwingi wala kafunga goli la kichwa, ndio hicho tunachokitaka. Unaelewa? Kwa hiyo sasa ni jukumu la kocha, ni jukumu la viongozi kumpa uhuru wa kutosha kocha, unaelewa? Hivi ni vitu ambavyo ni kama ushauri tunazungumza, unaelewa? Muda mwingine ushauri viongozi wetu wanaupokea. Hicho ndio ambacho tunachoshukuru kwamba viongozi wanapokea maoni yetu na wanayafanyia kazi. Kitendo cha kiongozi mkubwa kumtafuta kwenye DM na kuzungumza naye hata ndani ya dakika 15 mnazungumza kuhusu mpira, ni timu pendwa ambayo mimi ni Simba naipenda na yeye ni kiongozi, kwa kweli kimenipa faraja sana, kikubwa sana, kimenipa faraja kubwa sana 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 kwangu mimi. Na huyu kiongozi hakuishia hapo, na akasema kabisa kama kuna vitu vingine ambavyo mimi ninavyovijua, unaelewa na anahitaji kwamba tushirikiane, kaniachia hadi namba za simu kwamba tuweze kushirikiana. Unaona, maana kwamba kitu ambacho mimi nilichozungumza kikubwa kwamba inahitajika Simba iwe nguvu moja, nguvu moja irudi, kwamba makosa yote yale yaliyotokea, yale yote yaliyotokea nyuma, kwamba kuna viongozi walisigana, huyu alisigana na huyu, huyu alimbishia huyu, turudishe tuwe kwenye kapu moja, alafu tufanye vitu viende mbele. Kwa kweli kiongozi akubisha, akasema kila kitu kinafanyiwa kazi, unaona kila mtu kwa wakati wake, na yani kila kiongozi, kila department, kila mtu anafanya kitu chake kwa uwezo wake. Kwa hiyo muda si mrefu tutegemee kila kitu kizuri kitakuja kwa pamoja, kila mwana Simba atakuwa sehemu moja, kila mwana Simba aliyepotea atarudishwa, unaelewa? Ni kitu ambacho huyu kiongozi mimi alichoniahidi, na hatukuishia hapo, tukaingia mpaka kwenye magrupu huko, unaelewa? Tukawa tunaongea kwenye magrupu huko, ana chat na watu na fans hivi kama wale kwenye grupu, kila mtu akaambiwa kwamba kila mtu atoe maoni yake, akatoa maoni yake hivi hivi. Kwa hiyo inasema kwamba kwa kweli viongozi wamejua kwamba wamekosea wapi, na sasa tunahitaji kuirudisha Simba iwe kitu kimoja na kushirikiana sisi wanachama na mashabiki. Kwa kweli Simba itarudi, itakuwa kitu kimoja. Lakini kwenye ushauri mkubwa zaidi kwa viongozi wetu, tumeteleza sana kwenye usajili na inahitajika tusajili tena. Na kama tumeamua Benchikha kumwachia benchi, basi tumwachie benchi kweli kweli. Huyu sio kocha wa kuja kumwacha miezi 6 tumfukuze. Huyu ni kocha ambaye tumwache hata ndani ya misimu miwili mitatu. Tuangalie kabisa. Yaani hata Simba ikifungwa goli 6-7 msimu huu ambao yeye amefika, tutulie. Tutulie, tumwache tutengenezee timu, tumpe uhuru, unaelewa? Najua mfuko wetu sisi sio mpana sana, najua kupitia kwa mwekezaji wetu kuna vitu ambavyo vipo vingine siwezi kuvizungumza hapa, lakini kuna vitu ambavyo haviko sahihi sana kupitia kwa mwekezaji wetu, unaelewa? Lakini kwa uwezo wetu tuliokuwa nao wa kupata shilingi 10, najua huyu anawajua wachezaji wa shilingi 10 na wakaja kucheza kwetu sisi na wakawa wanapambania kabisa jezi ya Simba. Kwa hiyo tumpe nafasi, tumpe uhuru, unaelewa, wa kusajili dirisha dogo. Mimi nachoomba dirisha dogo. Dirisha dogo tusajili. Unaelewa? Wachezaji tusiwaonee wivu, huyu bwana huyu kwa sababu ana mkataba mkubwa, sio kata wachezaji waondoke, tulete wachezaji wa maana. Na mchezaji akiletwa ndani ya Simba, unaelewa, sio aje akae benchi, aletwe ndani ya Simba acheze dakika 90 tumuone. Unaelewa? Sio mchezaji analetwa anachezeshwa dakika 5 anatolewa dakika ngapi? Acheze dakika 90 tumuone kwamba huyu mchezaji huyu amesajiliwa na Simba kwa sababu ya kucheza. Unaona, hicho ndio kitu ambacho kinachohitajika zaidi, kwamba tumeiona timu yetu ikiwa na Benchikha, tunacheza mechi ya ugenini, tumecheza vile. Timu imecheza sio vibaya, timu imecheza vizuri, tume process nafasi nyingi sana za kwenda kushinda, lakini finishing ya mwisho tunashindwa kumalizia. Kwa hiyo tunajiuliza tatizo ni liko wapi? Baleke ni yule yule, naelewa Moses Phiri ameingizwa sabu, lakini tunaangalia tatizo ni nini? Unaelewa, bado tunashindwa kujua tatizo liko wapi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Simba iliyocheza jana ni Simba yenyewe ndio ile ile, ni Simba ambaye tuseme hakuna mkono wa mtu uliotiwa, na uhakika na hiki ninachozungumza. Kwa hiyo yote kwa yote niseme tu kitu kimoja. Tuna timu nzuri, tuna timu nzuri.
Tuna benchi la ufundi zuri, lakini tuna wachezaji ambao hawawezi kujituma. Na sio kwamba hawawezi kujituma, ni kwamba wewe wana uwezo lakini wanabania. Ile yani uwezo wao ndio uko pale mwisho. Yani kama mtu jana ameangalia mpira, kila mchezaji aliyekuwepo jana aliyepewa nafasi ya kucheza uwezo wake pale ndio umefika mwisho. Yani yule yani usitegemee pale atakupa zaidi. Kama atakupa zaidi, ni siku unajua kuna siku mtu unaweza ukaamka ukajikuta yani from nowhere unaongea English ambaye yani hata Mwingereza mwenyewe haelewi. Hey, yani kuna siku mtu unashangaa yani ujielewe, yani unagonga ung'enge hata Mwingereza mwenyewe anakaa anaangalia, bwana hii slang inatoka wapi? Hamna, iko hivyo kwamba umebahatisha tu. Unaelewa? Ni kwa hiyo ikitokea siku mchezaji akaperform vizuri zaidi ni siku ambayo amebahatisha tu. Unaelewa? Lakini sio uwezo wake kusema kwamba huyu continue kwamba atacheza hivyo, hapana. Hiyo uwezo, hicho kitu hakipo. Zaidi ya Kibu Dennis. Kibu Dennis mpaka mwalimu mwenyewe amempigia saluti kwamba ni mchezaji anapambana sana, ni mchezaji anajituma sana. Kwa sababu gani? Kibu Dennis ana vitu ambavyo mimi ninavyokuambia vitu viwili vya mpira. Unaelewa? Ana physical, ana speed. Unaelewa? Sasa tunahitaji watu kama wale. Unaelewa? Kibu Dennis anakushanya kijiji, anakimbia, yani mapafu yale bado yako vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo tuache masiala kwa kweli. Mpira unahitaji wa vijana wenye uwezo, masupabu zaidi, wenye nguvu. Unaelewa? Miquissone tuliokuwa naye yule aliyepita ndo Miquissone ambaye alikuwa ana uwezo huo, ana speed, unaelewa? Ukipiga mtama alikuwa anaruka, na japo alikuwa hana physical lakini alikuwa na speed hali ya juu sana, alikuwa mwepesi. Lakini Miquissone wa sasa hivi amekuwa mzito kupitiliza, yani hata kujiongeza, yani hata akili yake kujiongeza hawezi, kwa sababu ukipigiwa pasi lazima aangalie nyuma yuko nani, arudishe nyuma, hawezi kwenda mbele. Na akipiga pasi kwenda nyuma hatanui yeye kwenda mbele kwenda kuomba nafasi, atakaa pale pale, atazunguka ili aangalie wewe utamrudishia yeye. Sasa mpira hauko hivyo, unaelewa? Mpira hauko hivyo kwa kweli. Kwa hiyo imefika kipindi kwamba tuache masiala, tuache kuongea kubeza kwamba si nini nini. Kuna shida ndio ndani ya uongozi, lakini hata wachezaji wetu pia naye kuna shida.
Nyami, mnaenda kusajili dirisha dogo kama unavyosema, ila majina ambayo yameanza kutajwa ni yale yale ambayo yametajwa misimu miwili mfululizo. Manzoke anatajwa tena kurejea kwenye kusajiliwa kwenye Simba, lakini pia Adebayo pia anatajwa kusajiliwa. Je, kama itatokea uongozi wa Simba wakaamua kusajili wale wale, amuone kama mnarudia yale yale tu?
Mimi kama Nyami Simba, na unajua utofauti wa kwangu mimi na mashabiki wengine, watu wanashabikia vitu ambavyo majina, mimi sishabiki majina. Si support na sito support kwa kiongozi yoyote sasa hivi kumleta Adebayo wala Manzoki. Kwa sababu niambie wewe, Manzoki anacheza timu gani sasa hivi na anafanya kitu gani kizuri? Adebayo yuko Berkane na sio mchezaji tegemezi. Unaelewa? Haanzi. Unaelewa? Kwa nini unamrudisha Simba? Kwa hiyo sisi ni watu wa kuchukua makombo. Unaelewa? Ni watu wa kuchukua wachezaji ambao hawana talent, hawana uwezo. Unaelewa? Hatujafikia huko. Unaelewa? Niwaambie hawa mashabiki wenzangu wanaosema kwamba Adebayo si Manzoki. Msimu uliopita kwenye usajili ulioisha huu, mfano mzuri tu mtani wetu hapa. Kasajili wachezaji ambao wengine wamekuja majina tumeyajulia hapa hapa. Unaelewa? Suba Kome, sijui nani huyu yao yao, sijui nani, tumewajulia hapa hapa, lakini angalia kinachofanyika, kazi inayofanyika pale. Unaelewa? Kwa hiyo hii ndo talent sasa.
Kwamba unamuona mtu
Yaani unamuona mtu unajua huyu atakuja kunipa kitu na ndo anakuja kupa kitu. Yanga wachezaji wengi pale tulikuwa hatujaona kwenye magazeti wala kwenye mitandao. Yaani wametusurprise kuwaona uwanjani wanafanya kitu. Zaidi ya Aziz Ki tu ndo alikuwa anazungumzwa muda mrefu, lakini Aziz Ki mwenyewe amepitwa kiwango na wachezaji. Huwezi kuniambia yule nani yule yao yao sijui yule nani yule yao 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 sijui yule anayochomekeaga yule Max, huwezi kumfananisha na Aziz Ki. Yule jamaa yuko vizuri sana. Yule jamaa yuko vizuri. Yaani hajaonekana popote wala wamemchomoa tu cha kaja pale yule pale yule pale. Unaelewa? Yaani ukimwangalia na kisura fulani hivi kama kinyani cha mwituni hivi, lakini hatari yule jamaa anatisha sana. Unaelewa? Yaani yule jamaa ni mtu mzuri. Yaani sasa yule ana spidi, unaelewa? Anajua jinsi ya kuwakwepa wapinzani, lakini physical hana. Sasa fikiria mtu kama yule angekuwa na physical, alafu na ile speed aliyokuwa nayo, unafikiri inakuwaje? Unaelewa? Aziz Ki kinachomsaidia ana physical, unaelewa? Lakini hana speed. Lakini yeye ana, yani akipiga pasi imefika. Yaani ana nguvu fulani hivi lakini speed hana. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba tusiangalie majina. Haya majina ndio yanatuponza sisi. Unaelewa? Kwa sijui Manzoki, sijui Adebayo, sijui nani. Wachezaji Afrika wako wengi hata nje ya Afrika.
Cha msingi kujua tu timu yako inahitaji nini.
Bas. Na uzuri tumempata kocha ambaye Afrika anaijua. Yaani mimi nacho kilio changu mimi kwa wana Simba na kwa viongozi, tusipepese macho, tumpe jukumu kocha. Yaani ile cabinet ya kocha, kama kuna mascout wakae na kocha. Sawa? Wakae mascout wanao scout wachezaji na kocha. Kocha atoe tathmini yake pale kwamba nataka namba 6 wa hivi, nataka namba 8 wa hivi.
Unaelewa? Nataka namba 9 awe hivi. Nataka hivi awe hivi. Unaelewa? Alafu baada ya kutoa hayo maoni yake, kocha mwenyewe wale maskauti wamuulize kocha, je, nani unayemuona anaweza kucheza namba 9 hii?
Wampe nafasi.
Wampe nafasi hapo kwanza kabla wao hawajaenda kuscout, wampe nafasi. Kocha yeye anajua, atakwambia bwana, kuna mchezaji fulani yuko sehemu fulani anafaa. Unaelewa? Kwa kama yeye katoa hiyo, scout kazi yenu chache tu kumfuatilia yule mchezaji aliyemsema kocha ni kweli?
Kudhibitisha.
Kudhibitisha. Kama mnadhibitisha mumleteni pale. Yaani ni shughuli ndogo sana tusajili. Tena hilo zoezi mimi nilikuwa nipenda sasa hivi lingeanza mapema, sababu dirisha dogo si ndio linaenda kufunguliwa hapa juzi tu, kesho kutwa tu hapa linakuja kufunguliwa. Kwa hiyo ile zoezi sasa hivi ndio lingefanya nini? Lingeanza kwamba kocha na hawa maskauti wanaofuatilia wachezaji na hata ikionekana viongozi wakae kwa pamoja wa discuss kuhusu usajili. Yaani sasa hivi mimi nilichokuwa napenda viongozi wazungumze kuhusu usajili unaokuja. Waache tena hizi propaganda tuziweke pembeni. Hizi propaganda si fulani hafai, kiongozi fulani atoke, si hivi na hivi. Hizi sasa watu waachie sisi na miemko yetu tuendelee kuzizungumza, tunajua kwa sababu gani, lakini wao sasa hivi wa focus kwenye usajili unaokuja. Tumisha feli tayari. Unaelewa? Tumisha feli tayari. Wasimame na kocha huyu, waangalie usajili unaokuja, watasajili nani na nani atakuja pale. Tena ikiwezekana wafanye usajili mapema, dirisha linapofunguliwa watangaze tu wachezaji waingie kwenye mfumo, twende nao kazini.
Kwa hiyo Nyami, nataka uniambie kwamba Benchikha ndio kocha sahihi wa kuirudisha Simba kwenye moto wake.
Kabisa. Kama viongozi wa Simba watafikiria hiki ninachokifikiria mimi kwamba Benchikha apewe uhuru ndani ya Simba, benchi lake la ufundi, yani yeye ndo awe head coach, kama head coach na benchi la ufundi lote alishike yeye, sawa, na wampe uhuru kwamba bwana Benchikha, hili ndio benchi lako la ufundi, unaelewa. Na sasa hivi wakae nao wafanye mazungumzo wachezaji gani, atoe tathmini yake kwenye kikosi, kwamba kwa sababu mechi aliyocheza juzi na jinsi anavyoona mazoezini, anakwambia tu kocha yoyote anakwambia bwana huyu mimi anifai, huyu anifai, huyu anifai, huyu anifai, au sio? Kama huyu amfai, piga X yote weka pembeni. Haya, niambie sasa katika hawa mbadala wake unaonaje? Yeye atatoa tathmini. Unaelewa kwamba bwana nimemuona kuna mchezaji yuko sehemu fulani, nimemuona kuna mchezaji yuko sehemu fulani namba fulani, nimemuona fulani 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 fulani. Wachukue yale majina. Alafu hawa maskauti wakae na huyu kocha katika alivyowaambia, waende wakawaskauti hawa wachezaji. Unaelewa? Baada ya hapo sasa unamsajili mtu ambaye kocha mwenyewe alimtaja na hawa scout wamejiridhisha. Kwa hiyo unakileta chuma ndani ya chuma. Sijui unanielewa? Unaelewa? Yaani unaleta chuma ndani ya chuma, lakini kuliko nyinyi mnakaa tu viongozi mnapigana simu wenyewe. Kuna mchezaji yuko Kongo pale, nenda kamchukue. Analetwa. Kocha analeta vipi? Ah, bwana mchezaji huyu hapa namba ngapi huyu namba? Ah, mnamuumiza moyo. Kwa sababu tuna kocha mzuri ni sahihi kabisa. Kocha wa viwango kabisa huyu. Ni kocha mzuri. Kama viongozi watalegalega na kumwachia huyu kocha akaondoka, tutegemee Simba kuwa mbovu zaidi ya hii.
Kwamba shida itaendelea hivi.
Itaendelea na itakuwa mbovu zaidi ya hii. Itakuwa mbovu zaidi ya hii nakwambia. Yaani sasa hivi kumleta huyu kocha, kwanza tumepigiwa saluti. Afrika yenyewe tumepigiwa saluti kwamba tumemleta kocha wa viwango. Unaelewa? Cha kwanza. Cha pili, tukimpa uhuru wa wachezaji wa kusajili, tutazidi kupigiwa saluti zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo niseme tu kwamba kitu kimoja, kocha apewe uhuru wake, aseme wachezaji anaowataka, design anaowataka, na hawa mascout waende wakawascout wa wachezaji waletwe. Unaelewa? Baada ya hapo utaniambia kitu kinachokuja.
Kwa hiyo la mwisho kumalizia ni kwamba Simba inahitaji muda wa kurudisha ufalme wake.
Simba kwa wakati huu, muda ambao tuliokuwa nao kwanza tumechelewa. Kwa wakati huu mizozo yote hii mimi siwezi kuidhibiti kama mimi Nyami Simba kusema hakuna mizozo, mizozo ache iendelee, lakini kwa mashabiki na baadhi ya wanachama, viongozi sasa hivi wakae na kocha waangalie kwenye usajili. Tuache kusema eti bwana mbona fulani kacheza vibaya, huyu kauza mechi, fulani kala hela. So, hapana. Kitu kimoja tu cha kujua, mchezaji ni mwajiriwa na unaajiriwa kwenye taasisi uje ufanye vizuri kwenye taasisi, ukifanya vibaya unatolewa. Kwa hiyo wachezaji ambao tunaona hawawezi kutia msaada wowote kwenye taasisi yetu ya Simba wakae pembeni, tusajili wachezaji ambao wenye mantiki na wenye maana zaidi. Na hawa wachezaji wataletwa na nani? Unaelewa? Simba tayari tuna uzoefu, tumecheza mechi kubwa tayari za kimataifa, tunajua wachezaji wazuri, viongozi wetu wanaweza kuwajua, lakini wampe uhuru zaidi kocha. Kwa sababu tuna kocha mzuri, kocha ambaye mwenye uweledi, unaelewa, anajua football ya Afrika, anajua Afrika inataka nini, unaelewa? Kwa hiyo twende na kocha huyu Benchikha, tumpe uhuru wake asajili, kwa sababu kama yeye ameshaanza, kuna baadhi ya magazeti nimeshaanza kuona yanaandika kwamba hizi ni tetesi ambazo zinakuwa nakwambia kwamba Chama hawezi kwenda na kasi yangu, Tibazon Kiza hawezi kwenda na kasi yangu, Miquissone hawezi kwenda na kasi yangu. Hizi ni hearsay, yani ni habari ambazo zinazungumzwa hazina uhakika. Unaelewa? Kama ni improve kutoka kwa kocha, kata. Asikilizwe, kata. Unaelewa? Kata. Kwa sababu huwezi leo hii ukamwambia kenda kucheza kule, tumesale, wachezaji hawajacheza, wamepoteza nafasi nyingi, afu unaanza kumwambia mwalimu, sasa mwalimu unafanyaje? Umepangaje kikosi? Mbona fulani amekosa?
Wachezaji mimi nimewakuta hawa, nachezesha kikosi kutokana na wachezaji ambao waliokuwepo. Unaelewa? Wachezaji waliokuwepo mimi niliwakuta ndo hawa, nifanye nini? Nisipeleke timu uwanjani, niseme timu nzima mbovu, mtanielewa? Kwa sababu mwalimu anaweza kukaa akasema, kwa tathmini yangu niliyopiga na mechi nayoenda kucheza ni mechi ngumu zaidi hapa, simuone hata mchezaji mmoja kwenda kukabiliana na hiyo mechi. Kwa hiyo tufanye tusiende kabisa, mtamuelewa? Eh? Kwa hiyo yeye anachokifanya anaokoteza vile vile vilivyokuwepo, twende tukaunganishe tupate, na kile hata tulichopata tushukuru ile sare, tungefungwa ingekuweje? Unaelewa kwamba mwalimu tunaye mzuri, anahitaji kufanya kitu ndani ya Simba, kwa hiyo tumpe uhuru wa kutosha ili aweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Viongozi naomba wakae mbali kabisa na huyu kocha, waache kumlisha maneno ya ajabu ajabu, wampe uhuru wake ndani ya timu. Kila anachokitaka apewe. Nataka mchezaji huyu apewe, nataka si kitu fulani apewe, si kuna vitu vya mazoezi si nini apewe. Baada ya hapo sasa atavyosajili ile dirisha dogo na dirisha kubwa, tukae ndo tumwambie bwana, mbona ulitaka hiki ulitaka hiki tumekupa afu hamna kitu. Unaelewa? Lakini kinyume na hapo tutakuwa tunamuonea kiukweli.
La kumalizia kwenye hii habari ya Simba, alafu tuhamie kwa watani zako. Unavyoona tu kundi lenu lile ambavyo lilivyo, Wydad ndio inaonekana mnyonge kabisa, si ndio? Nyinyi mna pointi 2. Neno moja tu Nyami, kutoka moyoni kabisa, tuache ushabiki, tuongelee ukweli. Mna nafasi ya kutoboa kweli?
Kiukweli nazungumza, sizungumzi sasa hapa kama shabiki wa Simba, naomba nizungumze kama shabiki wa mpira wa kawaida. Unaelewa, kundi ni gumu sana. Hebu fikiria giant kabisa, mtu mkubwa kabisa, afu ndo amekuwa mtu wa mwisho katika mechi mbili, bwana Wydad. Yani
Juu chini, chini juu.
Yani kiukweli unajua ile kundi nikiliangalia nacheka hata mbavu sina. Unaelewa? Alafu wale tuliokuwa tunategemea vibonde ndo wako juu pale wanatukimbiza. Kwa hiyo yani kiukweli kundi ni gumu, kundi gumu, lakini kundi bado lina nafasi. Kundi gumu lakini bado lina nafasi. Na nafasi kwa mfano kama sisi Simba, unaelewa? Nafasi ambayo tuliokuwa nayo sisi Simba iko hivi. Tunamfuata Wydad nyumbani, tunaenda kucheza naye. Matokeo yetu sisi kule ili tuweze kujipa matumaini yako mawili tu. Twende tukashinde au tusale. Unaelewa? Tukishinda ina maana Wydad tunakuwa tumemdrop kabisa moja kwa moja. Yaani tumeshamfuta, hana matumaini. Unaelewa? Kwa sababu mechi zake tatu hajapata pointi hata moja. Unaelewa? Ehe, zinabaki tatu, hata akipata pointi hizo tatu tisa, hana uhakika wa maisha. Inategemea. Unaelewa? Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba mechi yetu sisi ni mechi na Wydad ambayo hii ndio itatugea matumaini, twende tukasale, twende tushinde. Unaelewa? Tukisale tunakuwa tuna pointi 3. Unaelewa?
Muomba Wydad akandamize mmoja.
Ehe. Alafu tunamuomba Wydad, najua Wydad lazima atamuemea mmoja. Yaani pale nyumbani kwake kuna mtu lazima atakaa. Unaelewa? Kuna mtu lazima atakaa. Ila sisi sasa tusiombe atufunge. Sisi tuombe tukatoka naye sare au tumfunge. Kati ya watu wengine wao wawili wanaoenda nyumbani kwake pale, mmoja lazima atamuhemea pale. Lazima atampumulia pumzi ya moto. Akimpumulia pumzi ya moto akampunguza kasi. Sisi tunapata nafasi ile tunaenda pale juu. Kwa hiyo kundi letu ndio liko design hiyo. Lakini kinyume na hapo kwa kweli kama akitufunga yule jamaa, tumeshadhoofika, hali ishakuwa tete kwa sababu ni ngumu zaidi kwa mechi zilizobaki, kwa sababu sawa tuna mechi mbili tena za nyumbani. Hizi mechi mbili za nyumbani tukicheza zote vizuri tunakuwa tunapata pointi ngapi? Tunapata pointi 6. Pointi 6 na hizi pointi za kwetu kama Wydad atakuwa ametufunga, na maana tutakuwa na pointi zetu hizi mbili, tunakuwa tuna 6, tunakuwa tuna 8. Unaelewa? Pointi 8, ili uweze kufuzu kwenda makundi unahitaji tena upate pointi 3. Mechi ya mwisho nafikiri tutaenda kucheza na nani? Na Aseki ambayo tutakuwa tunatoka hiyo away. Sawa, tunamfuata Aseki. Aseki atakubali kutuachia pointi 3 mechi ya mwisho. Inategemea naye matokeo yake amekakaaje. Kwa hiyo ni ngumu sana.
Amefuzu.
Ehe, ni ngumu sana. Kwa hiyo niseme tu wana Simba tuzidi kunyunyiza ubani, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mechi na Wydad twende tukashinde. Na ni wakati sasa hivi sahihi kabisa kwa viongozi kukaa kufikiria usajili. Tusifikirie tena kuna kitu kingine juu yetu sisi zaidi ya usajili. Tumesha feli kwenye kikosi kilichokuwepo, tunahitaji tusajili, na usajili wa trip hii utumike zaidi, benchi la ufundi lisajili zaidi lenyewe. Unaelewa, kuliko kusajili viongozi. Viongozi sawa, mnaweza mkatia neno lenu kwamba bwana sisi tulimuona fulani pale vipi. Kwa hiyo kama mnasema mna scout ndio kazi yao hiyo, kufuatilia na benchi la ufundi waungane kumwangalia kama mzuri wamlete, kama sio mzuri hafai kuletwa basi.